Unamsikia jamaa wewe.
Soma kwa mimi mtangazaji na kipaji.
Kwamba ukasema una kipaji na sauti.
Haya, amka njoo uteseke.
Haya bwana, shwari lakini habari ya weekend bwana.
Bwana shwari weekend ilikuwa njema. Weekend hii bwana nimepata bahati pia kuongezwa kwenye moja kati ya magroup ya WhatsApp.
Ya nini?
Kaka mchango kaka.
Hiyo kumbe ni bahati.
Sio umekumbukwa?
Unajua ile sehemu ya kuseti kwamba wasiweze kuongeza una.
Mchango.
Kaka umekumbukwa. Watu wanajua, watu wakumbuka hata kwenye matatizo.
Kwamba kuna mtu amekukumbuka, amejua mchango wako, akakuingiza sehemu bila idhini yako, lakini huwezi kukataa.
Bila wewe umo na tunakutegemea.
Huwezi kutoka. Kizubazu bwana kwenye kamati unawekwa.
Bwana, sasa hili ndio ambalo limeleta leo. Nikasema tujadili kwa kina kuhusiana na magroup ya WhatsApp. Kiswahili wanaita makundi sogezi.
Sogezi.
Sasa haya bwana, kuna sheria iliyowahi kupitishwa. Unamjua bwana Emmanuel Kihampa?
Ndio.
Kihampa ametrend sana issue ya Gwajima na kanisa lake.
Ndio.
Huyu ndo msajili makundi ya kiraia.
Bwana.
Hivi anayehudumu hadi makundi ya WhatsApp.
Makundi ya kiraia
Jumuiya zile, jumuiya zisizo rasmi zile za kidini zote zipo kwenye makundi ya kiraia kule.
zisizo rasmi.
Sasa ukumbuka Aprili 2 mwaka 2024 msajili huyu wa jumuiya za kiraia kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani Emmanuel Kihampa aliwahi kutoa sio maelekezo, hamasa tunasema. Akisema kwamba alianzisha kampeni ya kuhamasisha watu kusajili jumuiya zisizo za kiraia pamoja na kidini, kampeni ambayo ilianzia hapa Dar es Salaam. Kumbuka hiyo Aprili 2 mwaka jana hadi leo ni mwaka mmoja na zaidi umepita, si ndio? Sasa kati ya makundi ambayo pia yalihamasishwa usajili wake ni makundi ya WhatsApp. Kwamba bwana sheria inataka kundi lolote la WhatsApp lazima lisajiliwe. Na kuna ada yake pale 200,000. Elewa neno lolote.
Kundi lote la WhatsApp.
Kaka piga mstari, nitakupa vigezo baadaye. Sasa hii haikueleweka. Na sio kwamba sisi tu ambao hatukuelewa, watu wengi. Na hii ni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 40 cha sheria namba 3 ya mwaka 2019 ambayo ilifanywa marekebisho sheria ya jumuiya sura namba 337 ambayo inasema kuendesha chama au kikundi chenye sifa ya kusajiliwa bila kusajili ni kosa ya kisheria. Sasa haya makundi yanahusisha pia yale makundi ya WhatsApp. Haya makundi ya nini? Ya michango ya harusi.
Ya harusi.
Kaka, hadi ya msiba kaka.
Sasa hivi naweza kuuliza hapa jamani, kabla tujaendelea na michango mmesajiliwa? Au mrudishe hela zetu?
Hiyo ni kisheria. Sheria inataka hivyo. Sasa sio sisi tu ambao hatukuelewa. Nakumbuka pale mwezi ule ule Aprili wakati anatoa hiyo hamasa ya watu kujitokeza na kuanza kusajili makundi haya, bungeni pia waliwahi kuhoji. Waliwahi kuhoji pale bungeni nao wakiwa wanashangaa shangaa. Kama bwana, hii mbona sijawahi kusikia? Hii mbona sijawahi kusikia? Na kama unakumbuka vizuri, pale alikuwa ni mbunge wa viti maalum aliwahi kuuliza swali pale bungeni akitaka kupata ufafanuzi naye wa hili swala. Na bahati nzuri ama mbaya, ufafanuzi alioupata haukuwahi kueleweka pia hadi leo. Maana kama nikisema hapa kama kuna mtu anashtuka naona kama taarifa mpya hivi, lakini mwaka umepita.
Nakumbuka hiyo.
Tujikumbushe kwanza bungeni waliposema kuhusiana na hiki ambacho tunaongelea hii leo.
Huyo hapo.
Kuna swala ambalo sasa linaendelea, tunaomba serikali ikisimama hapa itueleze. Naomba nchi yetu iende kwenye kidigitali. Tumeomba kwa muda mrefu na tumeingia huko. Nimepata taarifa, naomba serikali itupe taarifa rasmi ulipaji wa WhatsApp, kwamba makundi ya WhatsApp yalipiwe. Mimi sijafahamu, naomba nielekezwe ndani ya bunge lako tukufu. Tunataka kujua makundi na mikataba mbalimbali, kama kweli yanayosema kwenye mitandao, tunaomba myaingilie tuweze kuwa sawa.
Haya.
Sasa huyo ni Sofia huyo, Sofia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum. Aliwahi kuhoji bungeni, jamani, hii kweli mbona kama fununu? Lakini ni kweli. Unajua Kuna kitu kimoja kinanifurahisha sana. Nikiwa namuangaliaga ndugu yangu msajili wa jumuiya za kiraia Bwana Emmanuel Kihampa. Anaga maneno mengi.
Yeye anatoa chap.
Yeye akitoa taarifa amekausha.
Hataki muulize ulize vitu.
Ufafanuzi sio nini?
Sio kufafanua fafanua.
Sio kuja kujieleza sio nini nini.
Mtafuta hapa.
Akishaweka pale limefungiwa tayari.
Tafuta muda mrefu hapa. Tafuta muda mrefu aje hapa. Tuna maswali mengi lakini msajili.
Maswali mengi.
Kwa hiyo yeye
Hata hiyo nayo
Tukaweke kambi.
anaiweka tu afu anaiweka hapo kwenye jukwaa.
Naweka hapo mnaona. Kwanza mnaanza kubishana ni yake sio yake.
anakusubiria.
Ni yeye sio yeye. Ni kweli sio kweli.
Sasa yani nyinyi ndo mtaamua.
Yeye ndo mtaamua lakini yeye chap.
Lakini utaona pale jina lake chini pale Emmanuel Kihampa.
Anaondoka zake huyo. Mtu maarufu sana huyo.
Maarufu. Maarufu, waumini wanamjua na wanamuombea kila siku. Sasa bwana, hii taarifa ikasema nipite kidogo kwa wananchi wenzangu kuwauliza kama kweli nao wanajua, maana unajua bwana, hii sheria ikiwa wanafanya kazi.
Ili watu waijue.
Kaka, yani likikukuta jambo nakwambia kutokujua sheria sio excuse. Sio sababu kwamba bwana sikuwa najua. Kwa sababu unajua udhibiti ni muhimu kwa wakijaribu kuangalia yale yanayoendelea. Unajua makundi mengine ya WhatsApp yanatumika tofauti na malengo ya kuanzishwa kwake. Labda anaweza kawa kundi la familia, lakini pale ndani labda kuna kuhamasishana kidogo. Kuhamasishana kwa kuvunja sheria. Kuna hamasa ambazo ni kinyume kwa mujibu wa taratibu za nchi, ama kuna taarifa zinazosambazwa ambazo sio sahihi, taarifa za uongo na nini. Unajua maudhui yasiyo sahihi yote ambayo yanafanyika kwenye magrupu haya, kuna sheria ambayo imetegeshwa maalum ta siku akisema wafuatilie, kuanzia admin kaka.
Maudhui yasiyo sahihi.
Kuanzia admin. Sasa wananchi wenzangu nao nimewauliza kama mnajua hilo, mnajua kuna sheria ya usajili haya makundi ya WhatsApp. Tusikilize kwanza kidogo, afu tunarejea hapo kwa ajili ya mjadala kamili kuhusiana na swala hili.
Sijai kusikia kwa habari ya usajili sijui wa magrupu ya WhatsApp, sijai kusikia. Na magrupu mengi mengi ya marafiki, ya biashara, vichekesho, ya kanisani, vitu kama hivyo. Lakini sijajua sasa kwa nini yasajiliwe ili iweje.
Ni magrupu ya WhatsApp serikalini sija kusikia kama anasajiliwa, sija kusikia. Hiyo mimi naona kwa kwangu itakuwa iko sahihi. Kwa sababu watu wengi wakosa kufanya kazi wanakalia simu fanyaje? Hiyo itakuwa iko sahihi.
Hilo swala mimi sikulisikia, ndo nimelisikia leo kwa mara ya kwanza, kusema kwa ukweli kabisa. Leo ndo nimelisikia ya kwamba kusajili group lolote la WhatsApp ni 200,000. Ndo nimesikia leo. Mimi maoni yangu si mbaya, kwa sababu katika social media watu wanatengeneza pesa mle. Ila waangalie hilo group lina faida gani, linatengeneza kiasi gani, ni vizuri kulifanyia hiyo tozo, sio mbaya. Na pia itapunguza magrupu ambayo yasiokuwa rasmi, magrupu ya
Mipango ya kuweka fedha, ile ya vikoba, michango, umeelewa?
Yale ya SACCOS yale.
Kuna michezo ya bukubuku huko.
Kwa hiyo yani kuna ile michango, kumbuka michango na vikoba.
Michango maana yake harusi, misiba,
Kaka hadi msiba kaka.
Msiba.
Mchango wowote kaka.
birthday sijui nini nini.
Lakini pia kuna ile ya kutoa huduma za kijamii. Kuna kuratibu matukio, shughuli.
Hata yale ambayo tunakutana kwa ajili ya kuchanga ili weekend tukapate nani kidogo.
Umeelewa? Kaka, mkusanyiko wowote ambao ni rasmi. Sasa hii kwa mujibu wa wakati wanafanyia maboresho hiyo sheria, walikuwa wanaangalia bwana, haya makundi makundi yanahusisha michango, wakati mwingine yanahusisha masuala mbalimbali.
Fedha.
Sasa ikitokea labda mtu akakiuka kanuni, mnamshtaki wapi? Akitokea labda mtu amevunja ghafla, mimi nimefungua group afu nimelifuta ghafla, tulishachangishana huko, nitamshtaki wapi?
Ah, ndo maana yake hiyo.
Au kuna miongozo kwamba bwana kama ilikuwa rasmi kisheria,
Sababu hiyo ina make sense.
kwa rasmi kisheria maana hata ikitokea kutokea hamna pa kuanzia. Sio kwamba bwana wewe bwana wewe leo mmeniuzi mmenisema kwenye group, mimi si ndo admin. Na delete. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu ambao utakuwa na pa kuanzia kwenye sheria. Na hata likitokea la kutokea kama ile group ndio likawa chanzo cha taarifa fulani ambayo labda sio sahihi, usambazaji wa uvumi na nini nini, kuna kwa kuanzia kwenye sheria. Sasa hiyo sheria zipo ambazo ni rasmi kwa mujibu wa sheria iliyopo kwa sasa. Ni ile sheria inayotajwa kifungu cha 40 sheria namba 3 mwaka 2019 iliyofanya marekebisho ama inayorekebisha sheria ya jumuiya sura namba 337 inahusisha jumuiya za kiraia.
Kwa hiyo kwa uwezekano wa ukitapeliwa na mtu kwenye magrupu ya WhatsApp, ukienda swali la kwanza mmesajili?
Mesa kaka. Yaani hapo knockout hiyo.
Kama mjasajili mmejitapeli wenyewe.
Mmejitapeli, sio rasmi, haijulikani. Na magrupu yote na vikundi vina majina. Haijalishi lengo lenu.
Kwa hiyo yule nilikuwa nikisimulia rafiki yangu juzi kwamba mtu aliyochangisha hela za harusi kumbe haoi. Kachangisha, wamechanga wote afu ka left.
Kagaili.
Kage asaja yani hakuwa tena mpango kwa huyo. Haji jamaa naoa lini si nini, kwenye maelezo yake kwa atoe location wala tarehe.
Nyie tulieni.
Tulieni. Nasikia ameshahama na mkoa.
Kaka huyo tumjengee mnara wewe.
Au ndio ile mjomba umetangaza unaoa, umefungua grupu, una shilingi ngapi? Mimi na 200,000, yule mtu akaleft.
Sasa na 200,000.
Bwana sasa hii kwa sababu ni kosa kisheria. Kwa maana hiyo kwa mujibu wa sheria tajwa, kwa maana ile ni kosa la jinai. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna adhabu za kisheria ama hatua za kisheria ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa mtu ambaye atakiuka. Sasa hii kukiuka inaanzia kwa alianzisha, anayeongoza hadi mwanachama.
Admin. Mwanachama.
Kwa hiyo tukisema hapa sheria ifuate mkondo ndaye, nashangaa hata grupu la msajili nao hajasajiliwa huko. Grupu lake la kazini kule na hajasajiliwa.
Yule bwana Kihampa tukagua magrupu yake.
Hapa ndani tunayo hapa.
Nao magrupu ambaye hajasajiliwa.
Haya hapo ya kazi. Ya kazi, wewe si nini kesho tukutane wapi? Kazi wewe utokee uingie saa 2.
Mimi ndo maana nimeuliza, mimi na magrupu 200 ambayo mimi ndo nimeanzisha.
Kaka ona.
Kwa hiyo nachokuwa nifanyeje yani?
Wewe unatakiwa uripoti kwa sasa wewe unatakiwa kuripoti kwa msajili.
Kusajili moja moja au niyapunguze?
Kwa mujibu wa hamasa iliyotolewa mwaka jana, mimi nakumbuka nilishiriki ule mkutano pale wakati wanazindua hamasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia hiyo. Walisema bwana fikeni kwenye ofisi za wilaya. Fika pale bwana nimekuja kusajili. Watakupa utaratibu mzuri kabisa na utalipia ada.
Nikitaka kulifuta naenda kutoa taarifa tena kwamba
Sasa ukishasajili sasa kufuta sio tena ndani ya uwezo wako.
lile group nililosajili tumemaliza harusi, kwa hiyo tuna delete, tunatoa watu.
Kuna utaratibu. Sasa haya maelezo mazuri kama hayo yanapatikana ofisi ya wilaya. Kaka unaenda kama hapa ndo Kihampa. Kihampa mwenyewe hata kuongea kakausha.
Kiampa taarifa zake nyingi
Simu zake hazipatikani. Hivi abadilisha namba eh?
zinaacha maswali.
Mkaja kunitafuta tafuta mara nyingi.
Tamtafuta, lakini tamtafuta.
Tangu hii sekeseke la hii kanisa kufungwa, hapatikani.
Zake ofisi zao ziko wapi? Tutoke kambi ofisini kwake pale.
Hapatikani. Yaani wewe umuone, wewe ushakusikia sauti ya Kihampa. Lakini yeye anacheza na maandishi tu. Taa ilipo pale.
Ama ile ya juzi ile mmebisha.
Alafu afafanui. Yaani je chambueni wenyewe.
Ya juzi kwanza, ya juzi mmebishana kwanza siku nzima kwanza. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio
Mbona
Kweli sasa
kweli?
kama ina saini?
mbona mna sahihi?
Mbona hamna sahihi nini?
Akatoa nyingine pale Akaeka na muhuri.
Kata yana habari.
Hiyo hapo ina saini.
Utekelezaji ukaanza mara moja. Yampa. Kwa hiyo tukasajili bana.
Kaka tukasajili. Tukasajili na ada ipo.
Hiyo ni sasa hiyo ni sema sasa wewe maswali mengi una majibu.
Ada ni 200,000.
Hiyo ni WhatsApp peke yake.
Kaka tunaongelea WhatsApp kaka. Ukitaka usajili wa vitu vingine pia kuna taratibu zake.
Telegram
Sasa huko mimi sijajua.
ni magroup, sio magroup sogezi.
Telegram sasa ndo hatari.
Mimi nilichosikia ni hii ya WhatsApp. Na unajua wakati ule kama unakumbuka vizuri, ule mwaka jana kulikuwa kuna sambaziana sana taarifa nini, ikafanywa sheria marekebisho kidogo. Sasa wataalamu wa mambo wakasema labda wataka kudhibiti tusijitokeze. Njoeni tukutane sehemu fulani.
Unajua
Taarifa kwenye WhatsApp.
tunapataga wasiwasi sana wa kusajili hii mitandao ya kijamii ambayo makao yake makuu hayapo hapa.
Hayapo hapa, yes.
Kwa mfano tulipokuwa tunasajili website, YouTube na nini na nini. Sasa tunajiuliza tunasajili kwa Abeli, lakini mwenyewe mtandao ni Mchungu,
Na mchungu yupo Tanzania.
na Mchungu hayupo Tanzania. Mchungu siku akiamua mimi nishatoa 500,000 yangu, nishatoa 200,000 yangu kusajili huu mtandao wangu, Mchungu huku hana taarifa. Kwa Anaweza akaamua tu akaufuta.
Na ndio maana hata kudhibiti imekuwa ni kazi sana.
Ananilipa nani hela yangu? Nani ananidhibiti?
Sasa nyie mnataka umiliki sasa. Tofautisha, unajua usajili unaanzia wazo. Mtu anasajili wazo. Unajua mimi nina wazo fulani, nasajili jina.
Basi tuseme tunasajili ule mkusanyiko, hatusajili ule mtandao, ile group.
Umeelewa hivi vitu? Hiyo mnakusanyikia wapi? Kwenye WhatsApp group. Hilo WhatsApp group linaitwaje? Haliitwi WhatsApp group. Linaitwa labda Mtei, Abeli na Mchungu group. Tunaenda kusajili pale, sisi tunaitwa Mtei nini nini group. Tunafanya ABC nini nini, wanachama wetu ni huu, utaratibu wetu ni huu, nini nini. Pale kuna maelezo yote. Nalipia ada. Na viongozi wetu ni hawa. Umeelewa hiyo?
Ndio.
Hiyo ni utaratibu. Kama bwana labda huenda ukienda kule utapata maelezo mazuri zaidi kuhusiana basi sisi group letu la kifamilia tu tunapenda taarifa za misiba tu, atakwambia labda utaratibu ni huu. Aba hii taarifa zetu sisi ni michango ya harusi tu, atakwambia ile sisi bwana, sisi kikundi kabisa wajasiriamali vijana tumekutana tunafanya mambo yetu. Unajua? Kwa hiyo kwenye usajili sio jambo geni. Kama unaweza kusajili wazo tu, umekaa zako ndani umefikiria ili wazo langu BRELA si wapi wapi pale, ili wangu ile. Hata mtu akitaka kulifanyia kazi inabidi sasa tuzungumze kwanza. Labda hili tayari jina hili uweze kulitumia tayari, ile jina ni official, jina langu kwa ajili ya biashara. Kama unaweza kusajili jina, unaweza kusajili wazo. Kwa hiyo sio kitu kigeni.
Sio kitu kigeni.
Sema kigeni kwa sababu watu ndo vile hakuna bado ambaye anaonekana kama kuzingatia hii utaratibu ambao upo. Ile likitokea na kutokea, ndio utaambiwa bwana kuna utaratibu huu.
Paka litokee jambo.
Unatoa macho. Toa macho, mimi nilijua tu amnipendi. Nchi amnipendi.
Kumbe walikupenda wakakuelekeza vizuri kwenda kusajili, ukaona kama
Wananitafutia sababu. Na kweli sababu ipo. Kaka, sajili vipi?
Haya bwana, dakika ni 55 hiyo, inakwenda baada ya saa 12 kamili. Tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara. Leo bwana tutakuwa na interview pia pale baadaye na mbunge wa zamani wa Kilwa Kusini, Bwege. Tutakuwa naye pale baadaye baadaye kwa ajili ya kufahamu mambo mengi kweli kweli. Tumezungumza naye kwa urefu na upana. Tutakuja kupata the interview pale vizuri kabisa, kuendelea kubakia na sisi mpaka 3 kamili. Ngenga za siasa pia zipo, wala usio na wasiwasi. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa habari za biashara, ngenga za siasa pamoja na the interview. Maoni yako tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Naomba majibu yenu. Je, kanisa la Ufufuo na Uzima lina muda gani tangu lianzishwe? Ni wiki, mwezi, mwaka au miaka? Kama ni miaka, msajili alikuwa wapi? Naitwa Mr. Wilson Muro aka Bwashia wa Morogoro Mkambarani. Haya, ni miaka zaidi ya 10. Shikamoo, eti unataka Haya, maoni yako pia nimeyaona. Anasema hizo kanuni ambazo Chadema haijasaini ni moja ya reform tunazodai. Ameandika hivyo. Hajaandika jina lake. Andika jina lako bana hapa. Mambo yawe mazuri bana, si ndio? Haya, Dr. Lusingo pia nimekuona kutoka Morogoro Msamvu pale na maoni yako, na wengine ambao mnatuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia. Asanteni kwa kufanya hivyo. Na waona wengi kweli kweli mnafanya hivyo kwenye ukurasa wetu wa pale YouTube. Na wewe pia na wengine wote ambao tunasikilizika pale. Asante Pesa TV Online nasema tuko pamoja na wapata nikiwa USA, Marekani. Lakini pia Julius Lukmai anasema nikiwa Nairobi, Kenya na wapata kwa uzuri kabisa. Margaret Samson pia nimekuona kutoka Zoisa, Kongwa, Dodoma na wapata vizuri. Jafari Kopo kutoka Moshi, Kilimanjaro na wapata vyema kabisa kutoka mjini hapo. Anasema mpaka tamati. Ahmed Kali anasema kwa miaka 60 kwa kutawala chama kimoja tu ambacho kimeshafikia kikomo cha uwezo wake kinawaleta wananchi unaoendana na wakati. Haya, asante Axmed kwa jumbe zako nyingi kweli kweli ambazo umeandika. Hussein Balozi wa Elemi pia nimekuona anatufuatilia kupitia kwenye ukurasa huo. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa habari za biashara.
Lenzi.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema ujenzi wa daraja la JP Magufuli ama Kigogo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 utarahisisha huduma za usafiri na usafirishaji, hivyo kukuza uchumi wa wananchi kanda ya Ziwa. Ulega amesema hayo mkoani Mwanza Juni 8 mwaka 2025 wakati akielezea mafanikio katika sekta ya ujenzi kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema daraja hilo lina uwezo wa kupitisha magari zaidi ya 20,000 kwa siku, ambapo Ulega amebainisha kuwa wakati Rais Samia anaingia madarakani mwaka 2021 ujenzi wa daraja hilo ulikuwa umefikia 25% pekee na sasa ujenzi huo umekamilika kwa 100%. Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema kuwa ukuaji wa kasi wa teknolojia ya fedha utasaidia katika kukuza uchumi na kuimarisha usalama wa taifa katika masuala ya kifedha. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na naibu gavana wa BOT anayeshughulikia udhibiti na usimamizi wa sekta ya fedha, Sauda Msemo, wakati akifungua kongamano la 13 la matokeo chanya ya kibiashara. Ameeleza kuwa tayari serikali imezindua mfumo wa kufanya majaribio ya kifedha kabla ya teknolojia hizo kuingizwa rasmi sokoni. Na mtafiti wa zao la karanga kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Naliendele, Anthony Bujiku amesema mbegu bora zilizofanyiwa utafiti ni ufunguo wa kuinua tija na kipato cha wakulima nchini. Akizungumza katika siku ya mkulima wa karanga iliyofanyika jana Juni 8 mwaka 2025 katika kijiji cha Kilo 6 wilayani Babati, Bujiku amesema kuwa wakulima wanaonufaika zaidi ni wale wanaozingatia kanuni sahihi za kilimo na kutumia mbegu bora. Bujiku amehimiza wakulima kushirikiana na maafisa ugani ili wapate msaada wa kitaalamu kwa lengo la kudhibiti visumbufu vya mazao na kuongeza mavuno. Na kabla kumaliza habari za biashara, tuangalie soko la fedha za kigeni katika nchi za Afrika Mashariki kwa mujibu wa Benki Kuu za Afrika Mashariki. Nchini Tanzania, euro inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2677 na kuuzwa kwa shilingi 2705. Dola Marekani inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 2562 na kuuzwa kwa shilingi 2588. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Tanzania 3232 na kuuzwa kwa shilingi 3265. Nchini Kenya, euro inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 172 na senti 21 na kuuzwa kwa shilingi za Kenya 172 na senti 68. Dola Marekani inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 157 na senti 39 na kuuzwa kwa shilingi za Kenya 157 na senti 78. Na paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Kenya 192 na senti 94 na kuuzwa kwa shilingi za Kenya 199 na senti 47. Na huko nchini Uganda, euro inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4129 na kuuzwa kwa shilingi za Uganda 4139. Dola Marekani inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 3832 na kuuzwa kwa shilingi za Uganda 3842. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi za Uganda 4836 na kuuzwa kwa shilingi za Uganda 4848. Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa EastAfricaRadio. Kwa taarifa yoyote, tafadhali tutumie kupitia barua pepe yetu ya habari@eastafricaradio.com. Mimi naitwa Abel Kilumbu, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
Habari za biashara kutoka EastAfricaRadio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
103.1 EastAfricaRadio Morogoro.
Together tunawakilisha.
Mwezi Juni.